Pasi taarifa kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wa Simba wanalalamika kwa nini Young Africans amewakimbia. Mmefika hatua hii ya kumtaka Young Africans?
Unajua maandiko anasema, ukisoma kitabu cha Danieli, wakati Nebukadneza mwanawe Dario, baada Waisraeli sasa ndo kuingia kama kwenye ugaibu, kama kutekwa tekwa baadhi ya vitu vyao. Nebukadneza baada ya kuteka vile vitu, mwanawe Dario alichukua nafasi yake. Kuchukua nafasi yake, alichokifanya mtoto wa Nebukadneza, kitabu cha Danieli, aliamua kufanya sherehe na rafiki zake. Kufanya sherehe na rafiki zake. Akaenda kufungua kabati ambayo baba yake yeye mzazi akuifungua kwa vyombo vile ambavyo vilikuwa vimechukuliwa ndani ya Israeli, ndani ya hekalu la Israeli. Yeye akachukua. Akachukua akaita rafiki zake, bwana, kila mtu achukue kikombe, vikombe vilikuwa vya dhahabu vile. Kila mtu akawa anakunywa, anakunywa, ana enjoy. Yeye ghafla akashangaa, Dario akaona kiganja kimeandika herufi zile Mene Mene Tekeli na Peresi, akimaanisha akawa elewe elewe.
Kinaandika mene mene.
Lakini baadaye Danieli, Nebukadneza baba yake mtoto wake Danieli, Dario akaja kueleweshwa kwamba kile kiganja kwanza alishasahau kilikuwa kimeandikwa nini, lakini Danieli mtaalamu wa ndoto ambaye alipitia mitihani mingi. Danieli, ukisoma Danieli bara mnyama simba mwenye uchu na nini, labda kama vipi wakute labda mtafune wapi. Danieli alishinda mitihani mingi. Danieli ndo alikuja kugundua bwana kilichoandikwa pale ni Mene Mene Tekeli na Peresi, kwamba ufalme wako bwana Kushne wanachukua Wajemi, na Wajemi walikuwa Wajemi na nani hawa ndo wanachukua ufalme wao. Yani kwa kifupi tayari shatimia Mene Mene Tekeli na Peresi.
Ah, mmeshachukua ufalme kwa maana hiyo.
Sisi na wazee wa Chamazi ndo tunachukua ufalme.
Eh? Umefurahi?
Mimi bwana nisikufiche, nilisema mwaka huu mtani tunakwenda kumpokoja kila alichokuwa nacho, kila alichonacho.
Kila alichokuwa nacho.
Jana Mwenyezi Mungu amejalia, ametapika kimoja wapo. Maana kile kakitapika bila kutarajia. Unajua kutapika ni kitu ambacho hujakitarajia.
Licha ya kuwa pungufu bwana.
Bro, kakitapika. Na bado mimi nachoomba, nawaambia watulie. Watulie kama namba moja. Watulie kama namba moja. Zama tena sio zao hizi. Wakilazimisha hizi zama ndo watakuja kudhalilika. Katuonyesha jana Mwenyezi Mungu. Katuonyesha jana Mwenyezi Mungu. Pamoja kwamba Azam walikuwa wako pungufu dakika nyingi mno.
Karibu 50.
Na ukiangalia tawale mechi tulizocheza na usisi watani mwenyewe umeona. Mechi ambazo sisi tumecheza na Azam nafikiri mwenyewe umeona. Zote umeona. Kwa hiyo hutaki kuumiza kichwa bro. Quality tuliokuwa naye sisi sasa hivi Simba Sports. Maneno yanaendelea yale yale kwamba Simba hii ni asali na maziwa. Ndio maana yake vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanaenda. Juzi mchambuzi mmoja nimeona juzi, Hans Rafael kijana wangu mwenye amekiri.
Akasema ana enjoy.
Licha kuenjoy kakiri kwa kauli yake mwenyewe kaandika, kasema kwa Simba hii, kwa Simba hii, yani ni bora usikutane nayo. Bora usikutane naye Simba hii. Ina ukuta sahihi, wanakushambulia kwa nyakati sahihi. Simba hii inakupalaa sana. Kwa wajanja wanaelewa football, washaelewa kwamba tayari unajua mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Yeah, sure.
Sasa hivi ndo nimemchambua, nimemuelewa Hans Rafael alikuwa yuko vipi. Kumbe kile alichokuwa anatuambia sana sisi, kumbe ndo alikuwa anatujenga. Tutafute timu ya aina gani?
Na yuko sahihi, alikuwa sahihi kabisa.
Kadri siku zinavyokwenda ndio unaona kumbe lengo lake lilikuwa ni nini. Kwamba ukiwa na kitu kibovu yule naye anaongea anachosimamia yeye. Sisi kuna nyakati unajua tulikuwa hatuna timu nzuri. Kuna mechi mimi nakumbuka tulicheza na Mtibwa pale, nafikiri sio ulinoji wewe pale, ilikuwa Meja Isamuhyo. Nikasema wachezaji mbona wanacheza chini ya kiwango, mbona haieleweki? Kama ameshindwa kuifanya kazi Simba Sports, basi kila mtu ende kwa wazazi wake kuliko watuachie timu yetu.
Kweli bwana, viongozi wakafanya kazi sahihi, wakatuletea wachezaji sahihi. Ribasagay,
Unavyoitamka hiyo.
Ribasagay, lazima ukiongea ulimi kidogo kama unaupindisha, yani Ribasagay, yani unaongea ulimi kama unaupindisha hivi, afu kama yani kama unafanya hivi.
Unaupindisha fulani hivi.
Uliona ile pasi ya Fei Toto jana ile, yani ile kofi la na ulimi nao unaupeleka kwa style, unaupeleka kwa style ile.
Libase.
Ribasagay.
Libase. Alafu na pause kidogo.
Ribasagay. Una pause, hutaki kuongea ile. Uongee kama mjomba Mandala. Mandala hawezi kusema hii.
Mandala hawezi kusema?
Mandala mjomba Mandala, Ribasagay. Hawezi Mandala.
Atakusikia hapa.
Anajua mjomba wangu hana shida. Hana shida mjomba wangu, namwamini sana mjomba.
Mimi nitampata alitamka.
Mwambie bwana pasi Mwanuka sema Ribasagay.
Libase.
Ribasagay maana una Ribasagay yani kuna unaongea, kuna koma, kuna nukta.
Kama pasi ya
Ya Fei Toto philosophy. Bana sana Fei Toto mimi ananifurahisha, sio siri.
ile pasi imekufurahisha sana.
Na siku kama Fei Toto atakuja upande wetu, tunaye rafiki yetu mmoja anaitwa Juma Mwagamaji, kasema avae jezi ya Simba paka Fei Toto aje Simba.
Akija anafaa.
Nikamwambia bwana, umeona Jeruti katoa uzi wa maana huu? Mwekundu unalizisha, mweupe unalizisha, wa brundo kabisa. Akasema mimi sivai jezi mpaka Fei Toto aje Simba. Na mimi sina wasiwasi. Zile ahadi za Mrangira. Mrangira unamjua? Mrangira watakucheka bwana. Joy Rwegasira.
Ndo mlangi
Mrangira kule Kagera ukiitwa Mrangira ni cheo kikubwa. Kila mwaka alisema lazima atatutetea, atasajili mchezaji mkataba huo. Sasa mimi namwambia bwana Rwegasira Mrangira, mimi namtaka Fei Toto katika ule Fei Toto, katika ule mkataba wako ule namtaka Fei Toto. Na kisa cha kumtaka Fei Toto ile mipasi yake. Sipati picha huku Chama anapiga ile, huku Fei Toto, huku Ribasiage.
Balaa zito.
Toto atumi dukani watani.
Bana wanalalamika bwana, wanasema wamenyimwa goli halali, goli la Dube. La Depu. Goli la Depu. Wanasema wamenyongwa.
Jamani, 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 mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Jamani.
Ilikuwa ni offside kweli?
Hata kipofu kaona pale, hata kipofu pale anaona. Kipofu anaona offside clear, yule jamaa alikaa mbele. Samahani, lakini unaweza kusema alikaa mbele kama imamu, kama anaswalisha. Mbele kabisa.
Mbele kabisa bwana.
Sisi tumemwona wote, wao walizoea. Unajua nikwambie kitu, hii miaka minne wote walichukua kombe. Ukifuatilia kiundani, pamoja na sasa hivi wanaongoza tena ligi, ukifuatilia kiundani, Malangon topo. Malangon topo. Hamna kitu, wale watu wa Kilwa wanajua hiyo. Hamna kitu kabisa bro. Kama hilo unaforce iwe goli. So offside goli clear. Suleiman Mwalimu. Suleiman Mwalimu Heve. Zanzibar nao watasemaje wao? Watasemaje ile Suleiman Mwalimu amemshika kibendera yule, amnyanyua shuka alifanya namna hii. Ile utasemaje kama ile wanasema goli kama ile? Lile utasemaje? Wasitaki kujichanganya bro. Zama zao wachezaji wao wamefanya sana kazi. Kwa miaka mitatu minne wamefanya sana kazi. Wakabugi step kwenye dirisha dogo. Dirisha dogo pale ndo walipobugi step. Unajua utakii sana kuumiza sana kichwa. Dirisha dogo hili wamebugi step, na kwa kauli ya mjomba msemaji wao alisema usajili uliofanyika safari ya kufanya
Engineer.
kumbukumbu nayo. Mbona unaogopa Ngwale? Kama unaogopa kuongea vipi? Kwa kauli yake mwenyewe.
Akamwomba arudi engineer.
Umeelewa?
Akamwomba bwana.
Kwa maana hiyo hata pamoja na kurudi, lakini quality hawana. Kinachowazibu wao sasa hivi ni quality. Quality ndio ambaye inayowaadhibu. Wewe angalia tale magoli waliofungana jana.
Magoli ya vichwa.
Haieleweki. Sisi pila juu. Haieleweki, unajua haieleweki. Haieleweki. Sijui walikuwa wanalazimisha na wapige magoli kama Chama lile la acrobatico.
Walikuwa wanalazimisha.
Acrobatic kwa kichwa sasa utaipata wapi? Ile ngumu, lazima uwe na kocha kama Steve Barker.
Sasa basi
Yeah, ndio unafahamu. Yale bro, Simba magoli unaona yote wanafundishwa mazoezini.
haipigwi kiovyo.
Kwa macho yangu naona hivi pale Bunju. Pale Bunju wanafundishwa magoli yote unaona Simba Sports. Yale yote kwenye kitabu, yote kwenye kitabu yote. Steve Barker anakaa pembeni, anawaita. Ule ni mfumo. Mfumo unakwenda hii unakwenda Steve Barker. Bro, hii ndio Simba tulioitarajia.
Bana, pasi wanasema ya kwamba Young Africans ameshindwa kumfunga Azam akiwa pungufu. Wewe utaweza?
Finali eh? Ah, bro. Bro. Kwanza mimi niwapongeze sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Sana. Sana wale ambao nilikuwa nikiongea kwamba tutulie, tuisupport timu. Tutulie, tuisupport timu. Wale mashabiki wote tuliokuwa pamoja kwenye kuisupport timu yetu, tuliosimamia slogan aliyotuachia wazee wetu kwamba Simba nguvu moja. Haya ndio matunda ambayo sasa hivi tunayoyaona. Timu imetulia, timu imetaradadi, pasi zinaonekana, mibibi imeongezeka, ball balance, ball technical, ball brain, ball food, ball dancer, BB, ball fitness, yani mibibi ile imetaradadi.
Timu imetaradadi. Nakula minyama tu.
Bro, hii Simba kuna jamaa mmoja Arusha. Huyu jamaa Arusha anaitwa Baraza. Baraza. Simba kweli kweli Arusha, huyu jamaa anaitwa Baraza. Nilikutana naye mimi kuna sehemu kwenye kimgahawa fulani. Mwanawe alitoka kumchukua mwanawe hospitalini. Fikiria, mwanawe alikuwa yuko hospitalini. Baada ya kusikia Simba imekuja Arusha, yule mtoto wa kike yule kapona.
Kusikia Simba yuko
Simba imekuja Arusha, yule mtoto wa kike kapona. Huyo ni mtoto wake na Baraza. Baraza wa Arusha. Baada ya kusikia Simba imekuja Arusha, yule mtoto kapona na akatoka hospitalini, na siku hiyo hiyo kenda uwanjani. Bro, sio kwamba labda nadanganya, ushahidi kabisa. Baraza mwanae anatoka hospitalini anakwenda uwanjani, nyumbani hajafika na hakuwa na jezi. Akamwambia pasi milioni jezi itapata wapi? Nikamwelekeza, njoo kwa Lete Mzungu. Lete Mzungu alikuwa geti namba 7 pale Arusha pale na mziki wake mkubwa. Jamaa akachukua jezi yeye 5, yeye mwanawe yule, na zingine kapelekea wanawe nyumbani. Aione Simba. Mtoto kapona, Simba imeenda Arusha. Ushahidi live bila chenga. Mtoto jina la mwanawe yule sijalijua jina la mwanawe, babake ndo anaitwa Baraza. Baraza Kidili. Baraza Kidili nani kumbele ndo Shebuge. Baraza Kidili Shebuge. Arusha wanamjua kwa jina la Baraza. Hiyo Simba ni Simba jinsi ilivyo sasa hivi. Na hata maneno yangu nilikuwa nakwambia mimi watu walikuwa unajua muda mrefu naongea jamani, hii Simba hii naiona mimi ndio Simba ya maziwa na asali.
ndio hii hapa hiyo.
Vipofu wataona. Nikimaanisha wale ambao walikuwa hamna kitu hayo. Sasa hivi wenyewe wanakuwa goma hilo hapo. Viziwi wale, viburi wale. Hamna tena, ukimwambia akwasikia. Sasa hivi basi mvuu kama nyenze shapitiliza.
Yamezibuka. Huu mfupa mtauweza lakini
Na Azam bro, sisi tuna Azam mimi si wazarau.
chukua pointi 4 kwenye ligi.
Nikwambie Azam mimi si wazarau. Azam si, lakini Simba sisi tunataka kombe. Simba tunataka, na mnyama Simba anapotaka kombe likiwa uwanjani kwa Simba hii hapa hii ya asali na maziwa. Muulize mtani kombe lile la nani la Muungano lilikuwaje? Usiumize sana kichwa. Au kuiona ile finali ya Muungano? Uliona? Sisi tunataka kombe bro, tunataka kurudisha heshima. Tumejipanga kweli kweli, tofauti na watu wanavyofikiria. Tuko very serious na jambo la kombe linapokuwa uwanjani. Tuko very serious bro.
Hamna amcheki na wowote.
Tuko very serious, hatuna masiala hata kidogo. Hata kidogo. Hii awo awote. Awo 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 awote. Sisi hao bro.
Mnatamba tu
Tunatamba awo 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 awote.
basi usije ukaanza kulia baadaye, usije ukaanza kulia pale.
Sisi hao.
Basi a few moments later.
Bro, mchezo wa mpira una matukio ya kikatili.
Kuna a few moments later pale.
Kuna shabiki mmoja jana Mwanza, mpira umeisha, jamaa ametoka pale CCM Kirumba, kasimamisha bodaboda, vu nipeleke Kimara. Huyu anakaa Kimara, ushabiki sitaki kumtaja jina, unajua unaweza kanipeleka mahakamani bure. Mwanasheria wangu mimi kasafiri, sije kawa tabu hapa. Mwanasheria wangu kasafiri wa Dar es Salaam, yuko Mwanza, baada ya mechi kuisha ile boda boda kwanza vye
Shabiki wa Dar es Salaam. Yuko Mwanza. Twende Kimara.
twende Kimara boda boda. Hapa Mwanza kuna Kimara haelewi. Wewe mbona unanichelewesha? Ah, toka na pikipiki lako. Jamaa kaondoka na pikipiki. Kamsimamisha boda boda mwingine. Eh bana, nipeleke Kimara. Kimara? Mbona sikuelewi vipi? Vipi Kimara tena Kimara na Mwanza? Ah, toka naye. Akaja bajaji. Bro. Bro. Vipi? Kimara. Kimara. Jamaa kavurugwa bro, kwani mchezo wa mpira ni mchezo wenye matokeo ya kikatili kweli kweli. Lakini sisi binafsi Simba Sports tumejipanga kwa ajili ya fainali. Tumejipanga, tunasubiria fainali itakuwa wapi. Itakapokuwepo pale popote pale tupo kama kawaida yetu wana Simba, tutakwenda kwenda kwenye fainali. Naona kama unavyojua tena ilipo Simba sisi tupo.
Bana, mchezo unaofuata ligi kuu tumalize na hili hapa. Azam wamekwisha kuwasili Zanzibar, Young Africans wamekwisha kuwasili Zanzibar. Utakuwa ni mchezo namna gani, lakini utakuwa utashabikia timu gani siku hiyo?
Mimi nisiwe mnafiki. Nitakwenda Azam kwa mkopo.
Utakuwa Azam kwa mkopo.
Kwa mkopo. Kwanza nachoambia Azam, nawashukuru sana kwa kiwango walichoonyesha jana. Unajua mimi ni kama kwenye mpira unaweza kusema kama mtu wa fair play.
Nakujua pasi.
Umeelewa eh?
Pasi ni
Na mimi kibuyu akina mbegu. Kibuyu akina mbegu.
kila mbegu.
Mimi bwana, dua zangu zote kwa Azam. Azam. Nachotaka niwaambie Azam, mmeweza kumpiga Bala. Mmeweza kumpiga Bala mtani. Kampigeni na visiwani.
Kampigeni na
Kampigeni na visiwani. Kule mlikula maji baridi, samaki wa maji baridi. Kule wakale samaki wa maji chumvi. Azam nawaamini mno. Wakitulia Azam wanakwenda kupata matokeo. Kama Azam watakuwa wako very serious. Kama Azam watakuwa very quality, Azam iko juu kuliko ya watani. Kwa nini nasema quality Azam iko juu? Quality unajua inaendana na coach eh? Kocha Ibenge ni kocha mzuri kuliko wale jamaa watani. Mimi nakwambia siwe mnafiki.
kocha kimataifa pia.
Umenisoma? Ibenge ni kocha mzuri kuliko kocha wa watani. Ukimweka Ibenge hapa, ukimweka na watani hapa, hata kama umefumba macho utaenda tu kwa hisia hapa kwa Ibenge. Kuna imani Ibenge aendeleze pale pale alipoishia, apige pale pale alipoishia. Alicheza pungufu na akapata matokeo. Anakwenda kule wakacheze kwa tahadhari, wache pressure, wacheze kama kawaida pale pale, wapige kuna komshono somo manganyu. Wakirudia wanaanza kuga mnatoana roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba. Mimi binafsi naitakia kila la heri Azam, nisiwe mnafiki wala nini. Natakia kila la heri Azam, kila la heri. Yaani dua zangu zote, na sio mimi peke yangu, hata wana Simba wote hilo nalijua. Kakangu Fred Makundi, Fred Makundi bwana, mnyama kweli kweli Fred Makundi. Najua lazima atakuwa anatakia heri Azam. Swebangu kipenzi Busto, Injili, Songolo, wa Atlanta Georgia, yeye halali kule huku si saizi ndo kunaanza kukucha asubuhi. Atlanta Georgia America. Huwa halali huyo. Anayefuatilia simu Baraka Songolo, Baraka Songolo huyo, Injili huyo. Kila laheri lazima itakie mnyama nani Azam ashinde, huyo ni mnyama mwenzangu. Juma Katenga hapo Dodoma ndo siseme mlisho transporter kama ngafeli jana ndio mtu wa kwanza kunipigia simu wakati narudi kutoka zangu Arusha. Maka jana mimi nimepiga miaka 14 na miezi miwili na Jumapili mbili za kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Jana tulisalishwa pale na alikuwa askofu mstaafu, alikuwa anaitwa Josephat. Josephat la mwisho kidogo ndo kama nimechanganya Josephat hapo.
Hiyo awamu ya Arusha hiyo.
Arusha, Sante Teresa mtoto Yesu pale, mimi ndo napenda pale, nikajichanganya pale, sinkavaa fulana aliyewa jana Arusha. Baridi hatari kama baridi ilikuwa inaingia, lakini mahubiri yalikwenda vizuri kwamba hutakiwi kuwa na hofu. Hutakiwi kuwa na hofu, mambo mengine yote mwachie Mungu. Kwa hiyo binafsi yale mahubiri yalinipaka joto joto fulani. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wangu, nashukuru sana wana Simba zangu, dua zao na sala zao ndizo chachu za kutufikisha Simba hapa ilipofikia. Aluta continua, mapambano bado yanaendelea. Kama kwa imani yako mwana Simba, ukila wali sahani 5 ndo Azam wanamfunga mtani, endelea kula wali sahani 5, ikiwezekana zidisha. Kama imani yako kula machungwa 10 ndo Azam wafunge mtani, hakikisha wanakula machungwa 10.
Sawa sawa.
Paka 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 ajengewi banda.